Pongezi hizo katika kikao maalum cha kutathmini na wadau hao wakiwemo makatibu tawala, jeshi la polisi na wengineo juu ya watoto waliofanikiwa kurejeshwa shuleni ambao umri wao bado unaruhusu kuendelea na masomo huko ofisini kwao Chake Chake. Amesema mafanikio hayo yaliyopatikana katika mradi wa kuwarudisha watoto shuleni zimefanywa na wadau mbalimbali wa elimu ambao wamejitolea katika kuona watoto wanapata elimu.
Kweli ni kwamba mafanikio ya jumla haiwezi kupatikana bila mashirikiano. Mimi nitatengeneza mradi, nitajinasibu, nitafanya, lakini mwisho wa siku lazima nipate wenzangu ambao watanisaidia. Na hili lipo tangu tumeanza mradi huu. Tunashukuru sana viongozi na pelekeni salamu hizi kwa wale ambao tumekuwa tunafanya kazi nao kila wakati, lakini vile vile kuna kundi kubwa ambalo la watu waliojitolea huu huu ambao tunapo nani tu sabuni tu, lakini wamejitoa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Matar Zahor Masudi, mkuu wa wilaya ya Chake Chake Abdalla Rashid Ali amesema suala la kuwarudisha watoto shuleni ni jambo ambalo litawasaidia watoto hao kuondokana na utegemezi pamoja na kuepusha na vikundi viovu.
Kwenye elimu, suala la kuwalesha watoto shuleni sio tu kwa upande mmoja wa kupata ile haki yao ya kimsingi ambayo kusaidia taifa, lakini kwa upande mwingine na kusaidia katika harakati nyingine ambazo hizo nazo nafasi yake. Watoto hawa ambao hawatakwenda shuleni watakuwa ni tegemezi kubwa kwa taifa, lakini na pia hao ndio ambao wanashawishika kushawishiwa ili kuingia katika makundi ambayo sisi hatuyapendi.
Mapema mkurugenzi idara ya elimu mbadala na watu wazima Zanzibar Bi Mashavu Ahmed Fakih amesema lengo ni kuandaa mikakati hasa katika mradi wa kuwarudisha watoto shuleni. Afisa mdhamini wizara hiyo Mohamed Nasor Salim akieleza mashirikiano ya pamoja kati ya wizara ya elimu na wadau wengine yanahitajika ili kufikia lengo husika.
Lengo kuu kabisa ni kufanya tathmini na kuandaa mikakati mipya katika utekelezaji wa mradi huu wa kuwarudisha watoto skuli. Kama tunavyofahamu, katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tunaendeleza kutekeleza miradi mbalimbali ukiwemo na mradi huu mkubwa sana wa kuwarudisha watoto skuli.
Pamoja na kujipanga kama Wizara ya Elimu na sheria yetu ya kupiga viboko ambayo hatujaifuta, hatutaweza kama hatukupata mashirikiano ya pamoja.
Zaidi ya watoto 11,735 hivi sasa wamefanikiwa kurudishwa skuli kwa Zanzibar, ambapo kwa Pemba matarajio ni kuona watoto 7,738 wanarudishwa skuli katika mkoa wa Kusini Pemba. Kutoka Pemba, Mariam Hamadi,